Hizi hapa ndo takwimu za mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sport Club ambapo ameweza kucheza dhidi ya Gor Mahia katika siku ya kilele cha siku ya Simba, ambapo takwimu hizi zimeweza kutolewa kutokana na kile ambacho alikifanya kwa dakika ambazo aliweza kuzicheza. Katika takwimu ambazo zimeonyeshwa, takwimu hizo basi zimeonyesha Neo Maema dhidi ya Gor Mahia aliweza kucheza kwa dakika 64 zikawa zinamtosha na kocha Fadlu Davids akaweza kumtoa, lakini katika hizo dakika 64 ameweza kupiga pasi 25 huku 22 zikiwa sahihi na huku tatu zikiwa sio pasi sahihi. Lakini takwimu nyingine ni hajafunga goli lolote katika dakika hizo zote ambazo ameweza kuzicheza, lakini pia hajatoa assist yoyote, yani hajatoa pasi yoyote ya mwisho ya kuweza kumalizia ili goli liweze kuingia kati ya yale magoli ambayo Simba Sport Club waliweza kuyapata dhidi ya Gor Mahia kutokea Kenya. Lakini pia amepiga pasi tatu muhimu ambazo zilikuwa na muhimu zaidi kwake ili aweze kuipeleka timu yake kwenye mafanikio zaidi. Pia amepiga shuti moja tu ambalo lililenga lango. Shuti hilo ndilo ambalo liliweza kumuonesha utofauti wake na wengine. Lakini kitu kingine, hajatengeneza nafasi yoyote ya kuweza kufunga goli au kuonyesha dalili ya kutaka kufunga goli. Lakini na takwimu ya mwisho kabisa ni amepitwa mara nne, yani ameweza kupitwa kwa spidi mara nne na wachezaji wa timu ya Gor Mahia. Hizi ndizo takwimu ambazo zimeweza kutolewa na wachambuzi tofauti tofauti kutoka kwa mchezaji mpya wa Simba Neo Maema katika siku ya Simba, ambapo naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza na alifanikiwa kucheza takriban dakika 64 na kufanya takwimu zake ziwe hivyo kwa kucheza dakika 64 huku akiwa amepiga pasi 24 25 huku tatu zikiwa amekosa na alizopatia ni 22. Hajafunga goli lolote wala hajatoa assist yoyote. Amepiga pasi tatu muhimu, lakini hajatengeneza nafasi yoyote ile na aliweza kupitwa mara nne katika mchezo huo.